Presidential term limit iongezwe to 7 years, kwa sababu sisi kama Wakenya kila wakati uchaguzi ikiisha, kila mtu anaanza kupiga siasa. Oh, kama saizi ati United Opposition wanatuambia ati oh, wakufanya serikali ya Ruto haifanyi kazi, nao wenyewe walikuwa kwa serikali ya Ruto. Ni nani kwa hiyo opposition hajakuwa kwa serikali ya Ruto? Niambie, Wamunyoro amekuwa kwa serikali, hata kama aliondolewa alikuwa kwa serikali. Wakati alikuwa ndani ya serikali, yeye alikuwa anatuambia ati maneno ya watu wa Mount Kenya, anatuambia mambo ya kahawa, anatuambia mambo ya majani chai. Kwani majani chai inakuanga si ni Mount Kenya peke yake? Majani chai inakuanga Nyanza? Kwani watu huko Nyanza wanakula samaki ama wanafuga majani chai? Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba serikali ni 10 bila break na hakuna mchezo. Raundi hii kuna watu wamezoea kwa hii United Opposition wanatuambia kila wakati ati oh, Ruto aende nyumbani, ati Ruto aende nyumbani. Hao wamekuwa wakitupangia siasa, wamekuwa kwa uongozi for over 60 years and there is nothing that they have done for this country. And now when they are outside government, they are complaining. When Raila was in opposition, why were they not complaining? Why were they not complaining? Raila has been in opposition fighting for the rights of Kenyans. They were not talking. But now that they are out of government, they are talking. Hiyo ujinga na ukumbavu hatuwezi kubali kwa hii Kenya. Sisi hii Kenya ni ya kabila zote 47, si kabila moja, na sisi hatuwezi mtutisha hapa, oh, Mount Kenya nini. Kabila zingine mtajua pia ziko na nguvu. Asanteni sana.
Sawa, asanteni sana, na kitu inanifurahisha ni kuwa watu wenye wana defend William Ruto hawakumpigia kura. Sasa mimi nataka kushukuru sana, kitu ya kwanza kwa wale watu walinisupport na tukasimama tukaenda mpaka mwisho. Sitaki kudwell on that kwa sababu iliisha ya Jivaji. Now turudi kwa mada yetu ambayo ilikuwa whether we can extend the term limit ya hawa watu wenye wako kwa viti, MCA, governor, ilikuwa watu wote. But now hiyo haiwezi fanyika because a good leader knows when to leave the stage. These guys are not prepared to leave the seats ndio waweze kuvacate waachie watu wengine. So they need to plan. Rais mwenye tuko naye saizi ndiye amekuwa akituambia side ya opposition ni wako planless, wako rudderless na wako mipangoless. So kumbe yeye ndio ameona ako rudderless na ako mpangoless, ndio akaamua sasa kusema yeye kuleta hiyo mjadala ya kusema to extend term limit. Sisi tunataka kusema hivi, Rais William Ruto, hakuna term tunakuongeza, hakuna time tunakupatia, umalize miaka yako 5 uende nyumbani. Na Wakenya wameamua. The reason as to why he is insecure. That is someone who is insecure, and that's what despots and dictators do. When they are insecure, they try to do things zenye zinakaa ni kama wanaficha vitu fulani. So mambo ya kuongeza term limit haiwezekani because kitu ya kwanza tutakuwa tuna extend mambo ya corruption huku chini. Ma MCA already saizi wanaendelea kupora, governors wanaendelea kupora, MPs ndio hao wanaendelea kupora, mpaka rais juzi alisema kuna corruption kwa parliament. Alafu sasa tuwaongeze term ingine, tuwa extend time ingine waendelee kumaliza hii nchi. Hii nchi tunataka kusema ni ya 53 million Kenyans, si ya watu around 300 ambao wako pale kwa bunge. Sisi wenyewe tuna deserve equal rights because we are citizens of this country. Kwa hivyo tumekataa hiyo mambo ya term limits, hiyo mambo ya kuongezewa time tumekataa, na tunasema miaka 5 iishe, 2027 tunaenda kuonana kwa ballot.
Sawa.
Mundu kumundu, na tunaenda kumalizana hapo, tuwapeleke nyumbani, hiyo mambo iishe na waende nyumbani, hiyo mambo iishe.
Masaa ya serikali.
Tulikuwa na Moi 20 years na hakuna kitu alitusaidia, kwa hivyo hakuna mambo ingine tunaongeza.
Masaa ya serikali imeisha.
Asanteni sana.
Kikao iko adjourned until tomorrow. I was your speaker, Bonny Seme. Thank you very much.